Karibu mwanamichezo na mwana kabumbu popote pale ulipo, tunapokusogezea habari za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo. Lakini kubwa zaidi kwa siku hii ya leo tunaye Try Again ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdalla amedokeza kuwa wana mpango wa kufanya usajili wa kishindo ambao utakuwa wachezaji wanne wa kimataifa katika dirisha kubwa la usajili ambao wataimarisha maradufu kikosi chao Simba. Huwa amesema Simba huwa hatufanyi mambo kwa kubahatisha na kupiga kelele kama wengine. Sisi tunasajili wachezaji wa daraja la juu, wataifanya timu iwe imara zaidi. Alitamba licha ya kutoweka wazi majina ya nchi za wachezaji hao kwa madai kwamba watauza mbinu za kivita, lakini yajayo yanafurahisha. Lakini pia aliweka uhakika kwamba kuwa miongoni mwa nyota hao wanne ambao Simba itasajili yumo winga wa US Gendarmerie ambaye ni Victor Adebayor na mshambuliaji wa Zanaco ya Zambia Moses Phiri. Simba hadi sasa wakati Gendarmerie itakapokuja kumana nao katika mechi ya mwisho ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, Adebayor atakuwa mwekundu wa Msimbazi, wakati swala la Moses Phiri lilishakamilishwa tangu Januari. Mpaka sasa Simba analenga kumsajili Moses Phiri kutoka Zambia, lakini pia Victor Adebayor ambaye aliwafunga katika mechi ya ungwe kwanza kombe la shirikisho barani Afrika. Wanakuja katika dimba la Benjamin William Mkapa na Try Again anasema kwamba wakicheza katika kombe itakuwa ni mechi ya mwisho, basi mpaka hapo Adebayor atakuwa ni mchezaji wa wekundu wa Msimbazi, inamaanisha Simba kutoka hapo Msimbazi. Hii ni Henge TV, ni kusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa kwanza kuwa unapata habari za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Ni hayo yaliyojiri katika upande wa michezo ya Try Again hadi kidokeza ujio wa wachezaji wanne, mashine nne zitakapotua Msimbazi.